Habari ndugu wasikilizaji, kwa jina naitwa Fedrick Makayula. Karibu sana katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Leo nataka tukwambie kitu kimoja, mwache aende. Huenda ulikuwa una matarajio makubwa sana kuhusu uwekezaji, lakini hakuna cha maana kinachoendelea. Huenda ulikuwa na matarajio makubwa kuhusu mali utakazomiliki, lakini hakuna chochote unachokimiliki zaidi ya kumiliki shida pamoja na kumilikiwa. Huenda ulikuwa unautaka mwisho mzuri wa maisha yako, yaani maisha yako yawe yenye furaha, amani na mafanikio, lakini umeishia kuambulia huzuni, karaha na mateso. Yes, huwa inatokea kwamba unakuta mavuno ni kidogo, lakini juhudi unazozifanya pamoja na mipango uliyoiweka ni mikubwa sana. Kwamba umefanya baadhi ya mambo na umefanikiwa 100%, lakini hakuna tumaini lolote unaloliona juu ya ufanyaji wako wa mambo hayo. Kweli inaumiza sana, lakini kwa usalama wa maisha yako ni muhimu ukaanza upya tena. Huenda mpaka umefikia hapo umefanya juhudi nyingi sana na umeona kama hakuna haja ya kuendelea tena kupambana. Fedrick Makayula, mahusiano na ndoa. Na mpaka hapo ulipo huelewi ufanye nini kutaepuka hayo mateso. Hujui namna ya kuzimaliza hizo karaha zinazokupata, maana ni kama umevurugikiwa sana kiasi hujui uanze wapi uishie wapi. Unamdharau mwenzi wako vile vile kama mwaka jana ulivyokuwa ukifanya, na pengine mwaka huu umeongeza dharau, halafu unajiuliza, hivi kwa nini mimi sipendwi? Kwa nini mimi sidumu kwenye mahusiano? Kwa nini naishiwa kuambulia kushuhudia mwenzi wangu kutokuwa mwaminifu? Ukiwa unajiuliza haya maswali, pia ya kupasa ujiulize, nitaacha lini kumdharau mpenzi wangu? Kwamba juhudi zako na matokeo hazina na uwiano sawa. Ili hali katika hali ya kawaida juhudi na matokeo zitakiwa ziwe na uwiano sawa. Input and output must be balanced. Kama umefanya hatua hii, basi inakusii ujiulize maswali yafuatayo. Ninafanya nini kwa wakati huu? Ninafanya nini kwenye hiki ninachokilalamikia? Ninafanya nini kutatua changamoto ninazopitia kwenye ndoa? Je, kwa namna gani ninafanya kwa utofauti endapo nitapata wasaa mwingine tena wa kufanya jambo hili? Unatakiwa kujua kwamba endapo utakuwa unafanya kitu kwa namna ile ile uliyozoea kufanya mara zote, hutopata matokeo tofauti na yale ambayo huwa unayapata siku zote. Basi ukiona mkeo au mwenzi wako hamuendani au anakulalamikia swala la talaka kila siku, mwache aende. Huenda Mungu hakukuandikia hilo. Basi usisahau kusubscribe page yetu hapo chini.